Kabisa. Eh?
Apuliza kiboko.
Tumsifu Yesu tena. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Hey, jameni. Ni wangapi wamefunga kwani? Sijajua. Ni wangapi wamefunga? Mwalimu aliagiza mfunge. Eh? Mliambiwa mfunge. Sasa mmefunga vipi? Tuambie vile umefunga. Umefunga vipi? Umefunga vipi? Umempata nani? Nani aliwaagiza kufunga? Dida. Tumsifu Yesu mtumishi. Uko imara? Karibu sana kwa nyumba ya Baba. Mtumishi Haruni, tumsifu Yesu. Hii mwaka tumeonana? Tujaonana, umekuwa na pita pita nyingi sana. Lakini umeenda wapi pita kwa kazi? Lakini mbona mwagi walimu? Haruni, mbona upaga walimu? Mwalimu wako kamwambia mimi mwalimu, hata kama ulikuwa unaenda kula jogoo ama mbata, kajulisha mwalimu wako kumwambia nataka kwenda kusalimia nyanya mwalimu, baki salama. Unajua nyinyi tunahitaji baraka zenu ama hamjui? Eh? Unajua tunahitaji baraka zenu. Ama mtaki kutubariki pia? Eh? Peter, hamtaki kubariki walimu wenu? Baba anahitaji kwa mtoto, na mtoto naye anahitaji kwa nani? Eh? Sisi sote tunahitajiana ama? Asifiwe Yesu. Mwalimu wa kwanza amefundisha kuhusu nini? Mwalimu wa kwanza amefundisha kuhusu nini? Eh? Njia. Njia ya kwenda wapi?
Nje ya wokovu.
Njia ya wokovu. Kitabu akafundisha kitabu gani?
Methali mlango wa 15 na 14,
Methali. Mtumishi umeandika? Wewe yuko.
14, 12.
Mpatie hawa haya maandiko, hawa wameingia kuchelewa kuandika. Amefundisha vitabu vingapi? Viwili peke yake. Yule hajaandika, mpatieni hawa waandike. Wewe waandika kwa nini, kwa mkono, kwa nini? Kitabu kiko wapi? Eh? Ninataka nione ni watu wangapi hawana vitabu. Wale hawajanunuliwa vitabu vya Sunday school. Mmoja ainue mkono. Yule anasema yeye hajanunuliwa kitabu cha Sunday school. Hajanunuliwa. Hajanunuliwa.
Na si juzi ulisema umeviacha nyumbani wewe.
Mwingine? Wewe una, wewe pia una.
Sasa itakuwa vipi wasema hujanunua na juzi ulikiacha nyumbani?
Mwingine? Mtumishi. Wewe unacho? Kiko wapi?
Uongo si mzuri, tumetoka kufundisha hapa sasa hivi.
Na chako unacho? Unacho? Kiko wapi? Mbona mbebe?
Dada nikaja saa hii.
Sasa nyumbani na hapa jamani, wewe umekuja alafu umeacha kitabu. Itakuwaje? Yule sitamuuliza. Dira yako iko wapi?
Amina.
Eh? Yako imewekwa. Wewe unajua kuandika? Unajua kuandika? Eh?
Anajua.
Unajua? Unaweza kuandika jina yako? Eh? Nani anasema hajui kuandika kabisa hapa? Dadi, wewe ndio unaingia sasa hivi. Kitabu yako iko wapi? Eh?
Dada alikuwa bado amelala
Sote tuko na vitabu. Na nataka yule anasema mimi sijanunuliwa kitabu cha Sunday school.
mpaka saa hii.
Wewe unasema una kitabu? Una. Eh? Mwingine? Mwingine? Hakuna mwingine? Hebu iko wapi Damasi? Lakini uko nayo. Nani mwingine? Wewe uko nayo na pia iko nyumbani, sio? Kwa hivyo ni ule peke yake ndio ana kitabu, sio? Jumapili utapata kitabu. Sawa? Nitakuletea kitabu. Sawa? Si nyinyi wote mmesema mko nazo. Na hiyo Jumapili saa hii mwaka hii tunataka tuweke sheria nyingine mpya saa hii. Sawa? Mnanielewa nani? Eh? Mnasema nini? Eh?
Niko nacho lakini naongea naye.
Eh? Angalia. Nasema tutaweka sheria zingine mpya. Kama unaweza kuwa huwezi kuja na kitabu, Vitabu vyenu Jumapili tutakuwa tunachukua kama sisi walimu na tunasiweka.
Naandika jina langu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni wangapi wanakujanga hapa Saturday? Saturday. Leo unakujanga? Ha? Unakujanga? Wewe patikana. Wewe upatikana.
Patikana.
Wewe eh?
Siwezi kosa. Mimi napatikana kila siku.
Unapatikana kila siku. Mimi ninajua kupatikana kutoka mbali.
Kwani ni hapa nikosaje hapa?
Ndio.
Hapa.
Eh? Tutakuwa vitabu vyenu tunachukua kila Jumapili kwa mafundisho, tunasema na tunasiweka. Jumapili mkija tunawapatia vitabu vyenu. Sio huwezi kutoka na kitabu kule milimani mpaka hapa. Waona mzigo mkubwa, si ndio? Lakini angalia, wajua mmedharau hizi vitabu, lakini kuna kitu nataka muelewe. Kuna kitu kinaitwa kumbukumbu. Unajua kumbukumbu? Lazima ukumbuke kitu. Huwezi kukumbuka hiki kitu bila kuangalia mahali uliandika. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama sisi tunavyofundisha na hii Biblia, unaelewa? Hata nikawa niko na ujumbe mpaka niende mahali pale niliandika niangalie ndio nikumbuke. Tumsifu Yesu Kristo. Mnanielewa lakini? Na ndio mnaona umuhimu wa walimu kule mataifa kule. Ni lazima kila mtoto akuwe na nini? Kuna kitabu cha nini? Na kingine cha nini? Sasa hivi mnaenda na vitabu vingapi shule? Ha?
Wewe vilipunguzwa.
Kilasi kimoja. Kilasi kimoja.
Vilipunguzwa wewe.
Ni vingapi?
10.
Nini 9 si 12.
Wewe unaenda na vingapi wewe?
12.
12 wewe na nani?
12.
Kwa sababu Ni
Nasikia masomo yamepunguzwa hata hivi.
Si 12.
10. Umepunguzwa 10.
Sisi tumepunguzwa mpaka sasa tunatumia vitabu 8.
Ni 10.
Haruni unaenda na vingapi?
Sisi tunatumia vitabu 13.
Sasa hivi tuna 11 lakini zitapunguzwa mpaka zitakuwa 8.
Kwa kilasi gani?
6.
Wewe?
10.
Wewe unaenda na 10. Kilasi gani?
7.
Wewe?
13 na
Wewe unabeba ngapi? Kwa kilasi gani?
wewe. Wadogo naomba.
Wewe?
10.
Kwa kilasi gani?
Ni 10. 7 na nadanganya.
Kwani msoma pamoja? Sasa mbona huyu enda na 11, huyu enda na 10, na wewe enda na ngapi?
Wewe?
16.
Wewe? Wewe? Kwa kilasi gani?
Enda na ngapi wewe?
16.
Yaani hii shule tumishi, nimeelewa.
16. Uko 7. Eh?
Hii shule kuna 7A, kuna 7B na kuna 7C.
B ama 7 red.
Ah, sasa unasoma, tumesema unasoma darasa moja.
Lakini zimegawanyika.
Eh? Eh? Kila mmoja kivyake.
Hata dadi pia
Sasa wewe enda na 16.
nane.
Ni mwongo huyu, ni 10.
Vitabu 5.
Huyu na huyu hata shule hawajui.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hawajui.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hadi paredi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tunaambiwa neno la Kristo ni kutii. Tumsifu Yesu Kristo.
Nenda grade 5.
Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko nini?
Dhabihu.
Lakini sasa tumekuwa tunatii wanadamu, lakini Yesu tunamdharau.
Takichukua hicho kibofu.
Zala ng'ombe sijende shule yani.
Tuishi. Tuko pamoja lakini sisi tutacheza baadaye. Tukisema tutacheza baadaye, mwanzo tutulie, mwanzo tusikize.
Mimi niko sentiani.
Sawa? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sisi walimu hatuhitaji vitabu 10, hatuhitaji vitano, hata vitatu hatuhitaji.
Nikimaliza sentiani naenda Zala ng'ombe.
Tunahitaji ngapi?
Moja.
Moja.
Vitabu vingapi?
Moja.
Moja.
Sasa jamani, kitabu kimoja mtu anashika, hata ukiweka hapo kwa mfuko. Unaweka hapo kwa mfuko, unakunja tu unaweka hapo kwa mfuko. Unachomoka naye. Kama huna kabaki, si utapewa kabaki, kabaki kwa wapi? Wewe kuja. Hata hawezi kukataa. Kunja kunja mwambie nibebee mtumishi. Atakubebea. Si sawa? Ama atakataa?
Sisi tunabeba 7.
Eh? Mtumishi. Ama unakataa kumbebea kwa sababu ya kununulia viazi akiwa na pesa.
7.
Eh?
Nakataa.
Anakataa. Na yule anaweza kataa. Mtumishi, anaweza kataa kumbebea kitabu huyu. Eh? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi najua mmefundishwa. Wewe hebu nionyeshe kitu. Hii ni nini? Hii nyeusi ni nini? Hii. Ha? Ni uchafu. Na unaweka hapo kwa mdomo unakula. Si ndio? Eh?
Mimi naona hii vidole zilikuwa kwa mdomo hizi. Hii ni neno la kweli, hii kitu. Hii ni sumu hii, unakula sumu hii. Unacheka sio?
Mimi subiri hapa dakika moja nani?
Unacheka? Onyesha kucha zako. Sasa angalia mtu kama kijana mdogo kama huyu. Angalia huyu. Angalie. Angalie tu huyu. Anajua kukata kucha huyu. Tumishi, chako siko? Sio sawa.
Angalia zako daktari na uamtu.
Acha kuficha. Acha kuficha kucha zako.
Unajua ni kubwa tayari.
Hebu wagote gote kidogo.
Arun, onyesha kucha. Damari, nionyeshe kucha. Samuel, nionyeshe kucha. Nionyeshe kucha zako. Nionyeshe kucha zako. Kucha, kucha, kucha. Fanya hivi.
Nakwambia atakichukua hicho kiboko.
Pastor John wacheza naye.
Very smart. Very smart.
Akichukua na Jose utalia.
Very good guy.
Utalia Jose.
Nionyeshe mtu. Very smart. Ah, usikate kucha na meno. Sawa. Nilikata ama wembe. Sawa. Sawa. Dadi. Mimi tutaelewana. Tutaelewana. Hii ni mwaka ingine inaitwa 20
24.
20. Yesu mwaka hii anakataa watoto watukutu. Sawa. Yesu mwaka hii anakataa nini?
Tukutu.
Watoto. Kama wewe ni mtukutu, Yesu anasema mwaka hii anataka mabadiliko. Gladys, hii ni mwaka ya mabadiliko. Mabadiliko. Kama ulikuwa unataka kukata kucha, kata. Kabla hujakaa. Unajua mimi nitakukata, lakini nitakukata kucha pamoja na nyama. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nakata pamoja na Mano. Nitakata lakini nitakata pamoja na nini?
Nyama.
Eh?
Nyama.
Sasa unataka kukata na nyama au utakata mwenyewe? Utakata mwenyewe? Amina, amina, amina. Wanaona anasema yeye hataki kukata, akata na nyama. Mimi nitakuja kukata Jumapili kucha.
Mshikie.
Lakini nikikupata na kucha nitakuja na wembe. Ukiwa na hiyo kucha nitakata kucha pamoja na nini? Tumeelewana? Nitaitoa yote hiyo. Hiyo iko na uchafu hiyo. Ikimea mwaka mwezi mzima itakuwa imeisha, utarusumbua. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi naona sitakuwa na mambo mengi ya kufundisha. Maana mshafundishwa. Nataka nijue ni watu wale watu wa wanaomba asubuhi wakiamka. Wale watu asubuhi wanaomba wakiamka.
Dadi wa uombi.
Umeunguzwa.
Tumefundisha sana.
Hatulali na wewe.
Tukawasomea maandiko mengi, lakini kuna vitu ambavyo
Tulali na wewe. Wewe la kitanda.
havionekani. Havionekani.
Naomba sauti ndogo. Nilikuwa nataka
Ule mtu jambo la kwanza akiamka anaomba. Nataka nione mkono wake. Asubuhi ya kwanza akiamka kabla hajashuka kwa kitanda anashukuru, anaomba. Ni watu wangapi? Nataka kuona mkono. Kabla hajashuka kwa kitanda anaomba, alafu anashuka.
talala na wewe Pastor John.
Ni nani?
Umeunguzwa dadi.
Ni watu watatu peke yake. Damaris, Ezekiel. Wewe mambo yako hata ukisema wakati mwingine.
Bana. Umeunguzwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni watu wangapi wanaomba asubuhi hiyo?
Mtu na brother.
Tumishi, asubuhi ukiamka uombi?
Waombe, angalia na mkono nusu. Waombe.
Yeye na mkono nusu.
Uombe kabisa.
Na ukiamka ni TV.
Eh? Tumishi, unaomba saa ngapi?
Akiamka angalia masufuria.
Eh? Kutoka asubuhi siku nzima yote mpaka usiku. Unaona tena hivyo tena.
Ana kutoka kwa
Kwisha maneno inaenda hivyo hivyo.
nini?
Haruni, unaombanga saa ngapi na saa ngapi? Haiji kabisa. Kabisa. Mchungaji. Na saa ngapi wewe unaomba? Eh?
Usiku kama naenda kulala.
Kutoka ukiamka asubuhi unaomba. Eh? Mchana wote mpaka jioni.
Mchana naomba.
Unamaliza hivyo hivyo. Hakuna kitu kinakuja.
Naenda kucheza.
Victor,
Naenda kucheza jioni.
kutoka asubuhi siku nzima unaombanga masaa saa ngapi na saa ngapi?
Mchana.
Mchana unaomba. Lunch time ukikula chakula unaomba. Na usiku unaomba ukilala. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mafundisho tumewafundisha kila kitu. Maandiko tumewafundisha, tukafundisha pia kufunga na kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mnatutishia mkituambia hamna maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni kututishia, mnatutishia sisi kama walimu wenu. Kwa sababu ikiwa huwezi kuomba ukiamka asubuhi, wakati wa lunch time huwezi kushukuru kwa sababu ya kile chakula unakula, na ikifika jioni wakati unataka kupumzika umekula, ukilala huwezi kushukuru ili ulale. Sasa mnatutishia sisi kama walimu wenu. Douglas, tumsifu Yesu Kristo. Wewe unaomba saa ngapi?
Cheki.
Uombi?
Nalala.
Alala tu. Ticha Mbui. Basi iko hapa. Hawa wote wako hapa hawana kitu.
Hawaombi.
Wote hawana kitu.
Wanataka kuomba.
Wote hawana chochote wako nacho. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Sasa hii ndio tunataka tunafundisha nyinyi pia kushika kile ambacho kinastahili ndani ya mioyo yenu kiwalinde. Wakati utasema wewe uombi, mtumishi, unaombewa na nani? Ha? Maombi yako umebebwa na nani? Maombi yako yamebebwa na nani? Eh?
Eti?
Maombi yako yamebebwa na nani? Eh? Maombi yako yamebebwa na nani? Eh? Wewe maombi yako yamebebwa na nani? Eh? Maombi yako yamebebwa na nani? Eh? Maombi yako yamebebwa na nani?
Unaona.
Nisomee kitabu cha Mithali 3 kuanzia mstari wa kwanza.
3:1.
Hapo kuanzia 1.
Maana Mithali mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, mwanangu usisahau sheria yangu,
Nasemaje? Mwanangu, usisahau sheria yangu,
bali moyo wako uzishike amri zangu.
bali moyo wako usishike
Amri zangu.
amri zangu. Ngoja. Ngoja basi. Mwanangu, mwanangu, usisahau sheria zangu, bali moyo wako usishike amri. Sasa jameni, kama nyinyi hamshishiki hizo amri za Yesu, utatembea vipi? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Tumishi, tuendelee hapo mbele. Anasema hizo amri zitafanya nini?
Mstari wa pili, maana zitakuongezea wingi wa siku
Maana hizo amri zitakuongezea wewe wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
na miaka ya uzima na amani. Mstari wa 3, rehema na kweli zifarakane nawe,
Rehema na kweli zisifarakane nawe.
zifunge shingoni mwako,
Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mnapiga kelele tukiendelea na kuona na kusoma maandiko? Zifunge shingoni mwako,
ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
ziandike Juu ya kibao cha moyo wako.
Mstari wa 4. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Ndivyo utakapopata kibali na akili
Nzuri.
Keti mtumishi. Mtumishi, wewe ni pastor. Kesho wataka kufundisha. Wataka kuwa pastor. Kesho usimame mbele ya madhabahu kufundisha. Utafundisha watu nini? Utafundisha watu nini? Sheria ya nani? Sheria ya Mungu inasema nini? Tufunge na kuwa tena na mambo ya kuwa. Tufunge na kuwa. Sasa leo wewe umeniambia uombe. Ina maana tukisema tufunge pia ufunge. Tukisema ufunge, tufunge, tuombe, tuombe ufanye nini? Sasa kuna mtumishi hapa anataka tufunge kwa sababu yake tumuombee. Utafunga? Ulikuwa mgonjwa. Ulikuwa mgonjwa. Ulikuwa mgonjwa. Ulikuwa mgonjwa. Tuliingia maombi tukafunga kwa sababu ya kuombea hawa. Tuliingia maombi? Ulifunga? Si ulifunga? Wapi wale wengine hapa? Wewe pia uliingia maombi? Kuna wengine waliingia maombi hapa wakaomba wakakuombea. Ngoja nikwambie, huyu akiwa mgonjwa umekuwa mgonjwa. Acha kusema uko mgonjwa. Huyu akiwa mgonjwa umekuwa mgonjwa.
Kweli kabisa.
Eh? Eh?
Kila mtu na mwili wake, lakini utakosa amani.
Kila mmoja na mwili wake. Eh? Kwanza nikwambie mtumishi. Eh? Wewe si ndugu yako huyu tena mapacha. Tena ndugu yako huyu tena mapacha siku moja. Si ndio? Sasa utasemaje akiumwa uumwe? Wacha sasa hata huyu vile mmezaliwa mapacha mkiwa watatu hivi pamoja. Yule peke yake yule. Yule peke yake pia akiumwa unaumwa.
Maana utakosa amani, utakuwa una amani, unawaza. Hiyo ni ugonjwa tayari.
Umeelewa? Ndio upendo wa Kristo.
Ama alikuwa vizuri siku
Tunaambiwa tuwe nini? Tuwe mwili moja. Tugharamike ni kwa sababu ya ndugu zetu. Tugharamike ni kwa sababu ya kuombea wale wengine. Sasa leo nikisema tuingie maombi tuombee Haruni. Wache kudharau. Ingia maombi usikule, jitese, mwili wako utese. Tuombee mtumishi. Tuombee ule mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama vile wale wengine walifanya juu yako na maombi yako Yesu akayajibu na akasikia. Si leo mko mkiwa wazima. Tumeshukuru. Mbona mpigi makofi? Mlijua ile siri? Mlijua? Mlijua? Sasa leo basi jueni, maana mimi ninawaambia. Kwa sababu hiyo yote tulipanga wapi? Hapa. Tuwezi kuacha nyuma. Kama hamkutuona kule, mlikuwa mnataka tuje huko tuombe huko. Tuliingia rohoni. Na mambo yakafanyika.
Yakafanyika.
Sasa hii tuko na nyinyi hapa. Kwa sababu gani? Mkikosa kuwa hapa na sisi pia hatuna amani. Tunataka tuwaone hapa. Tutembee pamoja.
Ngoja.
Haruni tuko pamoja. Tumsifu Yesu. Pia wewe tutakuombea. Sawa? Lakini sasa wakati umeniambia ati uombi, mimi unanitishia. Kwa sababu ninaona ninaenda peke yao. Walimu wanaona wanaenda peke yao. Sawa? Nani? Johnny? Wewe ni kama unakula wewe. Tukisema ufunge. Mimi nataka tupange maombi ya Jumapili. Na mwalimu, hii ni sheria. Inakuwa ni sheria.
kila Jumapili.
Kutoka miaka 13 yule ako hapa anajua ni miaka 13. Kutoka miaka 13
13 ni mimi naona tungeanza 10.
kutoka 10 kuanzia 10.
Afadhali sina.
Tuanze 10 kwenda juu.
Kwenda juu. Sina. 10 kwenda juu.
Kutoka 9 kushuka chini, basi huyo acha tutamweka kando kidogo.
Maana 10 kwenda. Nyinyi mko na mingapi?
Sawa.
Nyinyi si mko na sasa yule yasema afadhali.
Wewe uko na ngapi Eunice?
9.
Eunice uko na ngapi?
14.
Na wewe?
Hivyo ndio waga yule ukidanganya wenzako na tumefundishana hakuna uongo.
Wewe ulizaliwa siku ngapi wewe? Ulizaliwa siku gani? Ha?
Hajua vile siku yenye
Huyu John inaonekana ni mwongo.
Ngoja ngoja. John wewe ni muongo.
Johnny Mzala pamoja.
Ulizaliwa siku gani? Ha?
Siku gani? Mzala tute.
Mwezi gani? Tarehe ngapi mwezi gani?
Mwezi wa 3 mwaka, si nikwambia tu.
Mwaka gani? Mfanyie hesabu, eh?
Tote mpaka sasa karibu miaka 14.
20?
2010 mpaka sasa hivi karibu 14.
Hauna miaka 9.
2010.
Maana 2010 mpaka 2020 hiyo ni 10. Plus hii na sisi tuko 2024.
14. Na itakuwaje uko na miaka 9, huyu ako na 14?
Ah, huyu Johnny maana hata ametudanganya vitabu pia. Inaonekana wenzake wako sawa, yeye ndio muongo.
Ni ukweli vitabu ni 10.
John, unajua, angalia, Yesu hapendi mtu muongo. Mimi wacheni niwaambie ukweli. Kama wewe uko hapa na unajua wewe njia zako ni si mwaminifu, ule ukweli ndio huo.
Vitabu ni 10.
Eh? Wewe jirekebishe. Jirekebishe.
Hata kila anaombaga kweli.
Jirekebishe. Jirekebishe. Simameni kwa miguu yenu.
Dunia ombi akila.
Simameni kwa miguu yenu. Harun, niwekee kiboko.
Naomba.
Tumeongea, tutaingia maombi Jumapili. Tutaingia maombi hiyo Jumapili hiyo tutafungulia hapa. Ukitoka nyumbani hakuna kula. Jioni kama utakula sema ukweli wewe, ukweli wako kuweka huru. Sema mimi sitaweza kufunga ule.
Chakula.
Tutakupatia nafasi ukule.
Chakula.
Lakini utaingia maombi tuombe, tutaomba kwa sababu ya Haruni.
Jumapili zote.
Kama hutaweza, yule anajua hataweza kufunga maombi. Na mimi nimesema ni kwa sheria. Hata sitaki kusikiza hizo, ni kwa sheria tu itaingia maombi.
Ah, kila mmoja akitoka hapa abebe kiti, abebe.
We Akila, kuja uniambie. Mtumishi, yule atakayekula mimi nataka hiyo ribo.
Ubakisha vitu viwili.
Kimoja nichi mimi niko nacho hapa.
Haya. Tuombe mtumishi nani Victor.
Ah, wewe beba kiti.
Tuombe, tuombe mtumishi.
Beba kiti.
Tuombe.
Funge macho.
Tuombe.
Baba, nasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante Yesu.
Enda kutulinda Baba, angalia tumemaliza ibada yako tukisema ni asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Tunakwenda katika ibada kubwa Yesu. Enda katuongoza katika ibada ya kwanza na ibada ya pili Yesu.
Yesu.
Ndio Yesu.
Angalia mwalimu wako ametufundisha Baba. Enda hata ikatubadilishe moyoni mwetu Baba.
Asante Yesu.
Sema ni asante Yesu. Hata
Asante Yesu.
Asante Yesu.
tunapotoka hapa kwa shukrani tukurudia Yesu. Na Kristo mambo takuamini.
Yesu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu sasa na
Bwana sote sasa na hata milele. Amina.
Kwa hivyo nimesema nini? Mtumishi Haruna anasema.
Kila mtu abebe kiti kasoro.